Yo, mambo vipi watu wangu, karibuni sana katika recap ya Maskani Podcast. Naitwa Mkwasi Papa. Upande wa pili kule niko na mtu wangu wa nguvu. Ni nini mbaya?
Yo, TY Nika Beats mazee. Ndio mimi hapa hivi. Na tumerudi tena.
With another jua hiyo story, wacha nikupigie kabunduki.
We are back. Banga.
Yepa. And on my left side, jamaa aliyeanza na hela, lakini hapo katikati ni kama mfumo ulipotea. Ladies and gentlemen,
Give it up for Marty Ferry, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Siku hizi najiita Mbwa Koko babu.
wacha ni
Ah.
Kila episode mazee nakuja na jina mpya.
Mimi sijaongea kitu.
This time naitwa Mbwa Koko.
atakuja mpaka ajiite Panyabuku.
Fanya buku, si ndio?
Anyway, tunataka ku big up fans wetu kwa kustay na sisi from episode 1 mpaka sasa
Mazee. Mazee.
Tuvumilia.
episode ambayo tumefika. Tulianza na amazing topics, tumekuwa tuki come through. TY, take us through.
Kuna time tuliongea kuhusu accepting self acceptance, vitu kama kuongeza BBL, eh?
Yeah.
BBL?
BBL.
Kuongeza vitu zenye huna kwa mwili, eh? Vitu kama hizo, we talked about that, accepting yourself. Kuna time pia we talked about a lot of things. Zile zingine zinanipita.
Yep.
Zingine zinanipita.
To echo with what my brother said, yeah, we ambayo ilikuwa youth and politics.
Tuliingia kwa politics, ndio? Tuliingia kwa politics, Kilifi County. Aha, youth and politics, yep.
Tukaongea vijana story ya na ndio maana leo nimesema wadau, hii story watu wachukue kura,
Watu wachukue kura,
Aha.
tukue kadi.
By the way.
wachukue kadi.
Tukue kadi manze, hii ndio kitu tukitaka kubadilisha government ituingie na tuchukue kadi.
Very nice.
Anyway, Mati Ferry, tukumbushe ni nini pia tulikuwa tunabonga.
Very nice.
Me on my side nakumbuka tu kuna topic nyingine tulibonga kuhusu story ya vijana koko na wamama.
Hiyo najua alikuwa hawezi sahau.
Hiyo siwezi sahau. I cannot forget about that.
Tukaongea akanipinga, alafu baadaye show imeisha. Ati, pia mimi nataka kuwa na mama.
Mimi nataka kuwa na mama.
Show imeisha sana niita ati, buda mimi ndio nataka kuwa na mama.
Ati that one was just kwa mic, lakini off mic mimi napenda.
Unajua kwa ground vitu ni different.
Anyway, sawa. Kwa ground pia tunataka ku big up our fans,
Kwa ground vitu ni different.
Aha.
watu wote ambao wamekuwa wakistream our nini, wakicheka our nini, our videos TikTok pale, Facebook, karibu nianze kusema festival.
Yep. Ati festive.
Festive season imeisha. Anyway, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Maskani Podcast.
Yes. Yeah.
Big up yourself mafans wetu kwa kucome through na ku stream ama ku view our episode.
Yep. Yep.
Tunawaambia amazing things are coming.
Maze gunshot.
Aha. Wacha niwapatie bunduki, bunduki, bunduki.
Prrrr, wapatika kitu. Prrrr, maze.
Kitu ingine hatuwezi sahau kosa ku big up.
Aha. Sponsor.
Big up the sponsor. Ukituona hapa Maskani Podcast, jua kuna wadau na wazito ambao wame come through kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoto za vijana zinatimia.
Maze.
Tunasema
Madangote wako huku, Madangote. Madangote.
Bwana Ustad Harun na kutoka pale Al Ghafur, herbalist, ndio mwamba Ustad Harun kutoka pale Al Ghafur.
Yes. Ehe. Ehe. Al? Tena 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 bana. Aha. Agashota. Prrrr, ba, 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 kidogo bana.
Wacha nimpigie makofi.
Makofi. Very nice.
Ya mzito.
Very nice.
Sema shukran sana kwa kushikilia vijana na talanta.
Yes.
Big up sana. Na ndio maana sisi tuko hapa kama Maskani Podcast.
Podcast.
Tunasema conversation.
Beyond generations, beyond generations.
Yepa.
Alafu umesahau kumintroduce ustadh vizuri, sawa?
Yepa. Sawa. You can have the honor.
Yes. So huyu ustadh mwenye unamsikia, yani sio ustadh tu hivi hivi yani.
Aldeona.
Ukiwa na shida, anatumia dawa halisi za kienyeji. Sawa?
Au sio?
Hizo
Hatuongei kuhusu chemical.
sio kemikali.
Waambie wapatie details.
Usitumie madawa yenye majina ya watu. Mara Johnson, tumia dawa halisi za mitishamba.
Unaona sasa
Sawa?
Huyu.
huyu sasa kuna kitu, huyu kuna kitu ana nani huwa anamwambia huyu kijana wetu?
Kuna
Huyu kijana wetu anamwambia sana. Kuna vitu zingine za wazungu wazungu tunaacha.
ziko na
Tunaacha. Wewe si ni Mwafrika.
watu watumie dawa halisi.
Wewe ni Mwafrika. Inafaa utumie vitu za
Afrika.
Ukiumwa na kichwa Endea Mkilifi.
Mwarobaini.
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 Ukishikwa na kirat. Unajua kirat?
Mkoko.
Mkoko.
Ukisikia kidogo uko na kisunzi, fata mkode.
Hii mambo ya unapewa vitu, ati 1 times 7.
Chemical, wachana na ndio maana tunasema Al-Ghafur Herbalist yuko hapo.
1 times 7.
Unasema kwamba wewe ni mwanadada, wewe ni mama, uko na matatizo ya tumbo, unaweza kuwa uko kwa ndoa miaka mingi haujaweza, umefanya kubla hazard lama, lakini hapa bado
Tumbo nini, unajua vitu kama hizo. Ala.
Mungu hajabariki.
hapa Al-Ghafur tiba hizo.
Si unajua hiyo ukifika huko unanipeleka polepole. I need to digest that. I need to digest it. You cannot talk about blood hazard ana mbio mbio tu hivyo.
Kubla hazard lama. Yaani I know you like kubla hazard lama.
I need to get that. Yes bana.
Nasemaje, kama uko na tatizo la kupata la kizazi, si ndio, ama kupata mtoto, pia Al-Ghafur wanafanya hiyo shughuli kuhakikisha kwamba wanaku take through, wanakupatia dawa za kiasili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa
Ndio. Ndio. Yes.
Shwari.
shwari. Inaweza kuwa ni roiko nyingi umekula.
Oh.
Kwa hivyo kuna blockage, it's very serious.
Oh, ama some blockage. Unajua it's serious sometimes, because it's inaweza kuwa kama the part at which hiyo process inafanyika imekuwa blocked, something like that. Si mtaalamu, sijafika huko kwa nursing and medical sino, lakini there's some meds zenye hutumika na zinasaidia.
Lakini kabisa. Yep.
Herbal.
Na upande wa nyota?
Ndio bana
I use herbal, by the way. I use herbal medicine.
ulikuwa unazungumza,
Yeah, na upande wa nyota pia, kama unaona nyota yako imechukuliwa, unaweza kuja hapa usaidiwe.
Bas.
Sawa sawa. Yaani full package.
Kuna watu wanachukua nyota.
Full package.
Yaani full package kwa ufupi. Yeah, so I think tutaweka handouts.
Unabeba. Ngoja kwanza. Kuna mtu amekaa mahali tu anaangalia nyota, anabeba.
Kuna mtu anabeba nyota za mtu bana.
Watu si wazuri.
Akikushika tu hivi tayari mimi nimechukua nyota yake.
Umekaa tu. Umekaa tu.
Umekaa lakini mkwasi anachukua nyota yako mazi.
Watu wanapika lunch, dinner, wanaenda out.
Yaani drain.
Una plan venye utaibwa.
Unaiba nyota yake.
Yote tisa ni kuambia kwamba Al-Ghafur Herbalist ni daktari ambaye anashughulika na mambo
Aha. Yes. Yes.
Tofauti tofauti.
kama tofauti tofauti. Kwa hivyo pia hapa chini tutaweka namba ya simu.
Namba yake ya simu hiyo hapo. Hapo, hapo tu. Hapo. Hapo tu.
Iwapo uko pale kupitia Maskani Podcast wewe
Yes.
Tiba.
utapata tiba kupitia utapata namba ya Al-Ghafur. Bwana, hii ilikuwa tu ni recap kusema kuambia mafans wetu asante, lakini another episode is
About to drop
Bado
down.
down.
inachemka.
Yep.
Pangala.
Niite TY Nika Beats.
Mkwasi papa.
Mati Ferry.
Toto mdogo mwenye pesa nyingi kama kawaida.
Nyota imerudi.
Lakini sio
Imerudi.
Imerudi nyota.
kiongozi wa chama. Mimi na nyota kali sana. Na nyota kali sana.
Imerudi.
Isiwe ya God love.
Amen.
Ah, hii yangu sio good love bana.
Yep.
Amen.
Hii amen amen.
Amina.